Your father loves you.
Na ndio maana unaona baba na mama yako wanakupenda.
Wanakupenda kwa sababu wewe ni mtoto wao,
They love you because you are their child.
na kwa sababu nami najua ninapendwa
And because I know that God loves me,
na ninajua hivyo, sina shaka, sina tashwishi.
and because I have no doubt pertaining to that,
Hiyo najua ninapendwa.
And I know that very well.
Na wewe ambaye umepewa nafasi,
And you who has been given the opportunity,
hata wewe ujue unapendwa.
you need to know that you are also loved.
Lakini changamoto mzazi na mtoto, kuna kuanga na changamoto kidogo.
But when it comes to the child and the parents, there comes a challenge.
Kuna watoto wengine hawasikii vizuri, hawasikii,
And there are some children who don't listen.
na wale ambaye hawatii maanani neno la mzazi,
And to those who do not heed to what the parents say,
unakuta wako na changamoto zao.
and you find that they have their own challenges.
Lakini mimi nikiangalia neno la Muumba wangu,
But when I look at the Word of God,
ninaangalia hiyo neno katika kitabu cha Luke.
and I want to read from the book of Luke.
Nataka tuangalie hizi zote, fungua Biblia yako.
I want all of us to open our Bibles
Ndio maana wewe ujiangalie nami nijiangalie,
so that you may read in the verse for yourself.
sababu ukijua unapendwa,
Because if you know that God loves you,
na kwambia hata wewe utafurahia.
you will also be happy.
Kwanza nataka kuanzia mahali ambaye pengine kama vile inakaa wakati huu.
And I want us to read from a word which symbolizes the situation that we are in today.
That is 11 verse 5.
That is the book of Luke 11:5.
Kwa sababu hapa nafikiri hapa ndio kasoro na kasura, hapo ndio changamoto zote ziko mahali pale.
That is where the challenge is.
Na ukiangalia, ikiwa mimi sitafuatilia Biblia vizuri,
And if I won't follow closely what the Bible tells me,
utakuta hata na wewe unapiga kelele kama watu wa mataifa.
You will find yourself complaining a lot.
Haya, 11:5.
This is the book of Luke 11, verse 5. And I will read. And he said to them, "Which of you who has a friend will go to him at midnight and say to him, 'Friend, lend me three loaves, for a friend of mine has arrived on a journey, and I have nothing to set before him?' And he will answer from within, 'Do not bother me, the door is now shut, and my children are in bed, and my children are with me in bed. I cannot get up and give you anything. Eat. Let I tell you, though he will not get up and give him anything because he is his friend, yet because of his impudence he will rise and give him whatever he needs. And I tell you, ask and it will be given to you. Seek and you will find. Knock and it will be opened to you."
Amen.
Amen.
Hiyo ni neno, na ikiwa ni neno si langu, si la kanisa,
That is the word. And that word belongs to God, not the church or anyone.
kwa sababu kila mtu ako na changamoto zake.
Because we have our own different challenges.
Na mimi nikiwa na changamoto zangu,
And having my own challenges,
itategemea changamoto zangu zinakaa vipi.
and it will depend on the magnitude of my challenges.
Nikiangalia huyu alikuwa mtu kama mimi,
This was just a person like me,
na kwa sababu alikuwa kama mimi,
and because he was just like me,
kuna changamoto, kuna mahitaji ambaye inakuja kwangu, ninahitaji.
there are challenges which approach all of us.
Ukiangalia huyu ambaye tumesoma habari yake,
When you look at the one whom we have read,
yeye alikutwa ni mgeni wake saa 6 za usiku.
and he was approached by his friend at midnight.
Kwa hivyo hiyo ndio ile mawazo yake, au pale ndio mgeni akabisha hodi na akaingia.
That is when the friend knocked.
Nami nataka nigeuze upande mwingine, haja yako au tabu yako au mambo yale ambaye yanakusonga.
But I want to twist it a bit to align with today the challenges that we encounter.
Ukiangalia wa leo hapa Nairobi tunaishi mji mzuri sana.
We live in a very good city.
Wewe unajua unalipa nyumba mahali hapa,
You know that you pay rent.
Na hiyo mambo ingine, mahitaji ya nyumba ambaye sasa mbeleni, unajua mbeleni mtu alikuwa anashika maji tu anamwaga. Siku hizi hiyo maji unamwaga ni pesa.
Pesa.
Stima hiyo unatumia ni pesa. Wifi kwako ni pesa. Tuseme kila kitu, simu yako ni pesa, kila kitu yako unatumia ni pesa.
Everything that we use is aligned to money.
Ukiangalia mambo haya yote yako mbele zako,
When you look at all these things, they are within you.
na ikiwa mbele zako ni wewe utajua,
It is you. You are the one who will sort all these bills.
kwa sababu hakuna mwingine.
Because there is no other.
Huyu naye jamaa
We have this friend during midnight.
yeye hakuwa na chakula ya kupea mgeni wake,
He did not have food to give to that friend who had arrived at midnight.
lakini yeye akajua ni saa 6 za usiku, mimi nitamwendea mwenye duka ndio anipe mkate na sukari na hizo vitu zingine zinaandamana.
And he knew that he will approach the shopkeeper so as to get the different commodities that he wanted.
Ukiangalia huyu ambaye alikuwa na mgeni, hata hakujua usiku kama kuna wakora.
He did not want to know if there are robbers at night.
Unajua ukiwa umeshiba wewe ndio uangalia, unaangalia, unaenda ukiangalia kama wakora, kwa sababu wewe bado hujakomaa kwa ile shida uko nayo.
You have not yet matured in that way specifically.
Yeye mwenyewe akaenda direct kwa shopkeeper akamwambia
And he went direct to the shopkeeper.
mikate tatu na hiyo ingine na hiyo ingine.
"Give me three loaves."
Amen.
Amen.
Wa leo sisi tuko wengi ambaye tumelaliwa pengine ni usingizi.
Today we have the challenges which we encounter daily.
Ukiangalia mtu ako na shida zake au na changamoto zake.
You have your own problems or challenges that you encounter today.
Wewe ni msichana hujapata mtu,
You are a lady, but you have not yet found your partner.
lakini unalalanga mapema
But you tend to sleep early
kwa sababu wewe huna changamoto.
because you have no challenge.
Una meno ya kuchekesha wanaume,
You have that a good smile.
hiyo haitakusaidia. Ngoja nikwambie.
That will not help you.
Ukiangalia kila wakati, mimi naona kila mwaka student wapya wanatoka. Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Wewe ulitoka mwaka uliopita au mwaka huyo mwingine,
You cleared school some years ago.
hata ukiangalia uso inaanza kubadilika,
And you start having some wrinkles in your face.
na kule kuna kale kamatoka shule
And there are those young ladies from school.
akana tupie tupimples twa mtu akizeeka.
She doesn't have those pimples.
Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Wewe na wewe unadanganyika bado uko chafu tu pale, hutaki kuomba.
But you are there lighting.
Unajua wewe unasikilia wale wanakuongezea ati bado wewe ndio unabakisha. Unabakisha wapi? Wengine wametoka. Wengine wametoka. Lika ingine imetoka, inatoka ikiwa very sharp. Pigia Yesu makofi. Sasa wewe unafikiria kuoleka ni kuangalia na macho.
And you will think,
Unafikiria kuliko nyumba ati utapata pesa kwa sababu umelala.
and you will think that things go easily.
Lakini kwa Biblia huyu mtu alienda pale kwa shopkeeper akagonga gonga mlango
But in the Bible, he approached the shopkeeper and knocked on his door.
mpaka mwenye duka akasema, akaongea.
And it is until when the shopkeeper spoke.
Wewe na wewe ni muombaji.
You are a prayerful person.
Wewe ukiombaomba unasikia umekabwa na usingizi
After praying for some few minutes or hours, you find that you want to sleep.
na unalala tu mapema, ukisha mwaga ugali kwa tumbo, wewe unasikia joto ya mwili.
And you'll go to rest quite early.
Na hakuna yule Mungu, yule mwenye duka, wewe huja, hakuna mahali mnakubaliana ati atakupa hiki na kile.
But you have not gotten any response from the owner of the shop.
Ukiangalia verse 8, Yesu akaongea. Rudia verse 8.
I want us to repeat Luke 11:8, and I will read as it is written. I tell you, though he will not get up and give him anything because he is his friend, yet because of his impudence, he will rise and give him whatever he needs.
Vizuri.
Look at it very well.
Sisi ukituangalia tuko hapa
We are all here today,
na kila mtu ako na hizo changamoto zake.
and everyone has his or her own challenges.
Kuna wengine walifundishwa shida ni shetani.
There are some of us who are taught that it is the devil,
Lakini Biblia haisemi hivyo.
but the Bible does not say so.
Huyu mtu ndio alikuwa na mahitaji yake yeye mwenyewe.
This person had his or her own needs.
Mimi nami nikiwa mhubiri niko na mahitaji yangu mimi mwenyewe,
I, as a preacher, have my own needs.
na mimi niko na mawazo na macho na roho ambaye aidha mimi niende nikalale, alafu niseme shetani wa shida, tumemkataa, tumemkanyanga, tunampiga teke. Wewe utajua wewe ni mvivu.
Either I go to sleep and start cursing and blaming everything on the devil.
Huyu ukiangalia huyu mtu
When you look at this friend,
alisukuma mwenye duka mpaka amuke.
and they really pushed this shopkeeper,
Kumbe Yesu ndio ako hapa nyuma yangu
but that is Jesus who is behind me.
kuniangalia vile mimi naandamana na hiyo jambo.
And Jesus is there watching me of how I am approaching a certain issue.
Mungu usipomsukuma
If you don't keep on persisting with God,
hakuna kitu utapata.
there is nothing that I will get, there is nothing that you will get.
Hata wewe angalia ile mambo ambayo hujasukuma Mungu,
I want you to look at the various things which you have not yet I have had persistence on.
lakini ukimsukuma Mungu,
But whenever you are persistent on God,
hapo ndio Mungu anaongea.
that is where God speaks to you.
Na ile changamoto, ile shida ulikuwa naye
The problem that you had,
yote inaondolewa.
and the whole problem is solved to you by God.
Sababu Yesu wakati unaomba ukiwa uko kwenyu,
Whenever you are praying,
Yesu yuko tu hapo,
Jesus is there with you,
the silent listener
the silent listener
to every conversation.
to every conversation.
Bwana asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Lakini wewe ukienda kulala,
But whenever I go to sleep,
wewe hujali changamoto zako,
I don't care about the challenges which I have.
shida zako. Wewe unaambiwa ulale na shida, lakini shetani yako miguuni.
I will sleep with all my problems.
Nani alikudanganya ati shetani yako miguuni?
Who lied to you that the Satan is here?
Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo ni uongo mtupu.
That is not the truth.
Utamalizikia pale ukisema shetani aende afungwe, sijui alale wapi? Shetani yako hapa.
Satan is present in our hearts.
Kwani nani kukuambia uende ukalale?
Who tells you to go sleep?
Ni shetani anakuambia ukalale. Shetani yule anakuambia uende ukalale ni huyu hako hapa ndani ya moyo wako.
It is the one who is within all our hearts.
Anakuhubiria, anakuambia masaa imeenda sana.
And he tells me that the time today has really gone.
Hata ukiwa job utalala.
And even when you go to work, you will go to sleep the following day.
Huyo ako chini yako.
Is he beneath you?
Hakuna kitu kama hiyo.
There's nothing like that.
Ukiona mtu anafukuza mapepo, hakuna kitu. Yeye hajui, hasomi, hajui Biblia.
And that particular person does not even know the Bible.
Kwa sababu wakati utajua neno, yule anakuambia, anakuongelesha, yuko hapa ndani ya moyo, anakuambia kwenda ukalale.
Because the moment you understand that Satan is inside your heart,
Saa hiyo ndio utapata nafasi ya kutoa vitu za ibilisi, rudishia ibilisi mali yake, uweze kwenda safari.
that is the moment you will get an opportunity to return whatever that belongs to the devil.
Brother, wakati alitusomea kweli. Wakati yule mtu alikuwa amepooza, wakati aliteremshwa pale chini,
That paralyzed man, after the paralyzed man was brought into the house through the roof,
Yesu wakati aliona vile wameamini, alimwambia hiyo jamaa amepooza, umesamehewa dhambi zako.
and when Jesus saw the kind of faith that they had, Jesus told him that your sins have been forgiven.
Watu wakaguruma, roho za watu, nani anaweza kusamehea?
And the people there were very mad and were wondering, who is this man who can forgive sins?
Angalia vizuri, huyu anaguruma, ako hapa, unasikia, na ndio anakuletea, mnasema kuna stress, kuna pressure.
That is the person who is bringing all these issues.
Ati anakwambia niko na pressure, na wewe mwenyewe, wewe ndio shetani zako zinaguruma. Nani mwingine anaweza kusameheana dhambi?
Who else is able to forgive sin in this world?
Yesu akamwambia, ndio mjue mimi ninakuja kusameheana na kuponya.
And Jesus told them,
Wewe mwenye kupoza, amuka uende.
so that they may know about the Messiah, the paralyzed man was ordered by Jesus to rise up and walk.
Wakati wa leo ukiambiwa neno, wewe huna haja na neno. Ibilisi anakwambia hilo ni lako.
Whenever the word is being preached, I don't see any meaning of the word because the Satan tells me that it does not belong to me.
Wewe huyo ako hapa akikataa hilo neno,
The devil is already within me.
na ndio unaona Yesu akasimama
And that is why Jesus is there.
kwa sababu amesukuma mtu mwenye duka.
Because he has been persistent on the shopkeeper.
Yesu akasema ataamuka
And the shopkeeper said that he will get up
aumpatie kila kitu.
and give him anything that he needs.
Wewe sasa uko na changamoto na mashida zako, ukisema sijui rais ndio ameweka kodi.
We have the very many challenges today.
Wewe kazi yako ni kupiga kelele tu,
My only work is complaining
ati rais ameongeza kodi.
that the tax has been raised.
Lakini Yesu ako na mambo neno ingine ya kukujibisha wewe.
But Jesus is here with us.
Kama ungesukuma Mungu sana,
If truly I had been persistent,
Mungu akiamuka
whenever he wakes up,
na akupatie kila kitu.
he will give you anything that you require.
Lakini saa hii tuna msemo, shida ni mingi.
But we are here saying and singing every day that the problems are too much.
Mimi nimekutana na wafalme kutoka Jomo Kenyatta mpaka hawa yule tuko naye.
He has been in this world for the 5 presidents that we have had in this country.
Kwa hivyo nimekutana na kila wakati, yoyote akiingia lazima apeleke maji mahali anataka.
And because the king directs where the stream will go.
Kwa hivyo wakati ninasikia Yesu akisema kama ungemsukuma angeamuka.
If truly I had been a little bit persistent, he would have woken up.
Akiamuka anipe kila kitu.
He will have woken up and given me anything that I need.
Haya, verse 9.
I want us to read Luke 11:9.
11, yes. Nataka tuangalie.
The read as the Bible is written.
Ndio wewe mwenye usingizi,
So that you who goes and sleeps early, you will become a poor person.
wewe utakuwa maskini. Na ni Biblia imesema hivyo.
And that is the saying of the Bible.
Mtu ambaye anapenda usingizi
Anyone who loves slumber,
atakuwa na shida.
he will be cast into deep poverty.
Haya, verse 9 nasema.
Verse 9, I will read as it is written, and I tell you, ask and it will be given to you, seek and you will find, knock and it will be opened to you.
Amen.
Amen.
Imeandikwa hivyo. Biblia hiyo yako.
That is the way it is written in our Bibles.
Na ikiwa imeandikwa, hakuna kitu utaongezea mahali pale.
There is nothing which we will add to that word.
Nataka tuangalie sababu tutasonga songa na maandiko. Sababu tusiposonga songa songa na maandiko, utakuta wewe mwenyewe unakutana na changamoto ambaye wewe. In the book of Hebrews chapter 11 verse 6.
I want us to read from the book of Hebrews 11 verse 6.
Nasemaje?
Hebrews 11:6, and I will read as the Bible is written. And without faith it is impossible to please him. For whoever would draw near to God must believe that he exists and that he rewards those who seek him. By faith, Noah, being warned by God concerning events as yet unseen, in reverent fear constructed an ark for the saving of his household.
Amen.
Amen.
Yangu ninasoma, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye uko na ya kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Amen.
Amen.
Changamoto ni moja. Yesu ananiambia omba.
Jesus is telling me to pray.
Huwezi kuomba Mungu ambaye huna imani naye,
You cannot pray to a God that you don't even have faith in.
kwa sababu utaombaje? Na ndio unakuta unaomba tu maombi kidogo, unaenda unalala.
How will you pray? I do minimal prayers, then I go to rest.
Wewe ukilala, eh? Haya, Isaia 62 verse 6. Tuone wewe ukilala. Yeah?
I want us to read from the book of Isaiah, chapter 62, verse 6.
Yes. Hata wewe utaniambia ni wa ushirika gani huyo wa shetani.
You will tell me on which fellowship do you congregate?
Kwa sababu mtu utanganywa na wale tu, unapewa kazi ingine ya ziada ya shetani, kanyaga, vuka, kuna kitu kama hiyo, wewe utajua. Yes.
I want us to read from the book of Isaiah, chapter 62, verse number 6.
Aha. Yeah. Aha.
On your walls, O Jerusalem, I have set watchmen all the day and all the night, they shall never be silent.
Yes. Uh-huh. Uh-huh.
You who put the Lord in remembrance, take no rest.
Uh-huh. Uh-huh. Yes.
Now verse 7, I continue, and give him no rest until he establishes Jerusalem and makes it a praise in the earth.
Uh-huh. Uh-huh. Amen.
Amen.
Angalia vizuri.
I want us to look at it very well.
Wewe unaomba Mungu.
We all pray to God.
Hata ukijiangalia ndani yako, hii ni walls, hii kimwili ni walls.
These are just walls.
Sababu roho wako ndani hapa.
These are walls, and the spirit is there.
Na roho yako na yangu hakuna wakati inapumzika.
And our hearts do not even come to rest at any time.
Na wewe ambaye uko na jambo unataka Mungu akutimizie wewe,
You who have something that you need God to do for you, do not sleep.
usilale na usikubali Mungu wako ala.
And do not let God to rest.
Hata wewe niambie, uko na changamoto zako, unapiga kelele kama mjinga,
You have your own challenges
kwa sababu unapiga kelele
because you are complaining.
kwa sababu mvuko haina mbele na haina nyuma.
Because I am in deep poverty.
Lakini Mungu ameniambia wewe ambaye unajikumbusha mambo usilale.
But God is telling me, you who put God to remembrance, do not rest.
Hata yeye Mungu usikubali alale.
Do not also let God to rest.
Wewe ulilala saa 2.
You wonder, what time did you sleep?
Hata saa ile ulikuwa umeng'orota na ukajigeuza.
And at 10, you are not on this earth anymore.
Ikifika saa 5 umeng'orota.
And you are in deep slumber.
Na wewe bado uko na zile shida zako, wewe ndio unajua.
But I have underlying issues.
Na wewe katika Biblia unadanganya watu, gold and silver belongs to my father.
Lakini upande huu mwingine unasema kuwa fedha na dhahabu zinatokana na Mwenyezi Mungu.
Huyo ni Mungu wako.
Is that truly God?
Hata wewe wacha kudanganya watu mchana.
I want you to start thinking about it.
Unajua kizungu ni mzuri sana. Gold and silver belongs to God.
All the gold and silver on this earth belongs to God.
Na huyo Mungu wako wewe ndio unateta kwa sababu ya ile changamoto huko nazo.
I am complaining because of the problem that I am encountering up to this day.
Na Yesu ako pale,
And Jesus is there.
yeye ndio alituma ule mtu saa 6 za usiku.
And he sent this friend during midnight.
Wale walikuwa mwenye duka, yeye ako na mali yake vizuri, hana shida.
The shopkeeper had everything.
Lakini yule alikwenda kugonga gonga hiyo duka, kugonga gonga, yeye hakuwa na mbele na nyuma.
But this person who went and knocked had nothing.
Kwani mimi sikuwangi na changamoto zangu ndio nilale mapema?
Don't I have my own challenges which make me to go and sleep?
Kwa sababu ukilala mbele ya saa zile,
Because if you sleep before that time,
unajua Biblia inasemaje?
what does the Bible say?
Yesu atarudi saa 6
Jesus will come back at 12.
na saa 9.
Also at 3.
Akija atakuta mtu ambaye alikuwa yeye anamsubiri.
And when he comes, will he find someone who is ready?
Pale kilele, sijui mnaimbaje, namuona Yesu ananisubiri. Na wewe ulilala saa 2, hata wewe si uondoe ujinga kiasi, chota.
Kilele namuona Yesu ananisubiri anikumbatieko. Angalia nani anakupatiwa na wewe already hata ugali huna. Cha kukupatia na hata ugali huu, na wewe ulilala mapema, sijui ndio ugali.
Huna.
Daktari atagaja wewe ukule mapema, ukienda kulala sijui si
You eat early so that digestion happens early.
Sasa huyu ambaye hana chakula ata digest nini maji? Eh? Ati pale, ati na wewe, ati alingojea, ananisubiri. Wapi? Ugali yenyewe hakuna. Hata unga hakuna. Sababu wewe mwenye duka, yule mtu alijua ati hapa kuna changamoto. Ni yule alikutwa ni mgeni saa 6.
This shopkeeper knew about the challenges.
Ukakutwa. Yes, hata ukiwa saa 6 unakumbushwa habari ukiwa mzazi ya school fees. Yeah? Wewe ukapata usingizi, unajua huna pesa ya school fees.
You literally get sleep.
Huna rent, na wewe unajua.
You don't have rent.
Haya, na unalala.
And you are there sleeping.
Na unamsubiri pale kilele, unamsubiri ye akukumbatie.
Yes.
Yesu anakuja saa 6, saa 9. Hii saa ingine usimngoje.
Do not wait for him during this other time.
Hii saa ingine unamngoja wapi? Maandiko Yesu anasema atakuja saa 6.
Saa sita.
Na huyu mgeni alienda saa 6.
And this visitor visited the shopkeeper at 12.
Na wewe ulilala saa 1, saa 2.
But you slept quite early,
Ndio chakula isagike vizuri.
so that your digestion may occur quite early.
Huyo ni ya mtu mwingine, si ya Yesu.
That does not belong to Jesus.
Wewe naye unamkumbusha Mungu mambo.
You who keeps on reminding God of His promises,
Ukweli wa mambo, Biblia inaniambia nisikubali kulala.
the truth of the matter, The Bible tells us that I should not allow myself to go and rest.
Wewe imagine mimi msichana au ni kijana sijaoa.
Just imagine if I was single today,
Yeah, nipate nilale nioleke na chui au na simba. Ndio unaona wasichana wa siku hizi unaolewa.
will I really go?
Wewe ni Christian mzuri, lakini unaolewa na mlevi. Ai, mlevi, mvuta bangi, hata huyo ndio anakuoa. Nilikutana na rafiki akanipenda mlevi. Wewe utajua hujui.
Utajua hujui.
Wewe utajua hujui. Ulikuwa unataka harusi, hiyo harusi ndio mrefu mtakuwa naye. Familia atalete, atakulenga makofi na akusukume nje. Amen.
Amen.
Kwa sababu wewe badala uahidiane na Mungu, mimi ni msichana, mimi ni kijana.
Instead of praying to God,
Nikawa mtu atoke hapa akaoe malaya nje. Hai. Malaya ni ule msichana anatembea na wanaume, huyo ndio anaitwa malaya. Yes.
that is the harlot.
Na wewe unatoka ati ukaolewa ni ule mzee malaya, utajua hujui.
And one day you'll be able to understand.
Ni nini Mungu amekosa? Kwa sababu wewe omba Mungu
What does God lack?
akupe mtu,
You need to pray to God.
kwa sababu umeokoka, na wewe utapewa yule ameokoka.
Because you are saved, you'll be given someone who is already saved.
Kama sio hivyo, wewe kijana utaoleka ni malaya, injili yako itaenda.
You will be married to someone who is evil.
Amen.
Amen.
Kwa sababu gani?
What is the reason?
Mimi nimepewa jawabu na Muumba wangu.
I've been given a solution by God.
Nisikubali kulala mpaka wakati nitapata ile kitu ninahitaji.
I should not go and rest, yeah, before I get whatever I needed from God.
Leo mimi ni mzazi,
As a parent today,
na nikiwa mzazi mimi huangalia, mimi huwa na network ya nyumba.
and being a parent, I have the network which pertains to the house.
Kwa nini niwe na network? Kwa sababu naona kaunga kanaenda kuisha, hiyo ingine, hiyo ingine, hiyo ingine, hata gas inaenda kuisha.
Because the different commodities are depleting in the house.
Nikiona vile
And once I see that cause,
Mimi siwezi kujifunika na blanketi tena.
I will not go and rest.
Siwezi kujifunika na shida. Blanketi mimi naitaka shida, kujifunika na shida.
The blanket is just like a problem.
Sababu nimelala.
Because yes, I am asleep.
Unga lazima iishe.
And the unga will get depleted.
Gasi na sukari na hiyo vitu vingine zote lazima ziishe.
Also cooking gas and the different commodities in the house.
Kwa hivyo najipatia mimi mwenyewe, nasema leo, kwa sababu hivi vitu zinaenda kuisha, na mimi ndio hudanganya watu. Unajua wahubiri ni wadanganyifu. Yeah? Kwa nini wadanganyifu? Yeye amelala saa 2 na wewe anakuambia ukeshe.
He tells you to sleep. He tells you to keep on praying, but he sleeps early.
Nami nachukua hiyo nafasi.
But I take that opportunity.
Kwa hivyo mimi sitajiwekelea kwa kitanda,
I will not go and sleep.
na mimi sio wa kwanza.
And I'm not the first one.
139 Psalms. Nataka uangalie. Is that 139, 132?
Let us read the book of Psalms
Angalia vizuri. Hata sitakubali kuingia kwa kitanda. Ai, kwani mimi ni wazimu? Yeah. Angalia vizuri. Ndio hii jambo ikijulikana, kila mtu ataweza kwenda safari vizuri. Yes, 132.
2, 3. Psalms 132, verse 3.
Yes.
The Bible tells us.
Au anza mwanzo ndio.
Let us start from verse 1. So that you got it.
Yeah, alikuwa anaambia Daudi. Daudi alikuwa anamwambia, hey, nikumbuke mambo ni mo.
This was a song. 132, it says, 1. Remember, O Lord, in David's favor, all the hardships he endured. Verse 2. How he sought the Lord and bowed to the mighty one of Jacob. I will not enter my house or get into my bed. I will not give sleep to my eyes or slumber to my eyelids. Verse 5. Until I find a place for the Lord and a dwelling place for the mighty one of Jacob.
Amen.
Amen.
Huyo ni mtu.
This is someone.
Yeah, si mnyama.
It's not like the wild animals.
Hiyo ni kitu unasoma kwa hiyo Biblia yako.
It's whatever we have read from the Bible.
Daudi alimwambia Mungu, nikumbuke.
Remember me, O Lord.
Kwa nini alikuwa anataka Mungu amkumbuke?
Why was he making such a prayer?
Kwa sababu alikuwa ametaabika.
Because he was already troubled.
Alikuwa na changamoto zake zile zilikuwa zinamlalia.
He had his own challenges which were quite heavy for him.
Hiyo ndiyo aliapa mbele ya huyo Mwenyezi Mungu.
And he saw that to the Lord.
Wewe na wewe unajua changamoto zako.
But you know your own challenges.
Na wewe huwezi kuzungumza, wewe unajielewa. Kila mtu hapa anajielewa. Miaka yako ni yako, siku zako bado zinapaa.
And so,
Hakuna siku ati ya mtu ambaye hasomi. Kila na ndio hata kale katoto kalizaliwa mwaka jana, saa hii kanaanza kutembea.
that is why even the children who were born last year, today they have grown big.
Daudi kwa sababu alikuta anapitia changamoto,
And because David found that he was encountering a lot of challenges,
yeye mwenyewe akaweka nadhiri mbele za Mungu,
and he went and prayed to God,
sitaingia hemani mwa nyumba yangu, wala sitapanda matandiko ya kitanda changu.
I will not enter into my house or get into bed.
Amen.
Amen.
Huyo ni mtu ako na shida,
That is a person truly who has challenges.
sababu yeye anaona shida zake, yule atatatua shida zake ni Mungu peke yake.
Because the only person who will solve those challenges is God.
Sasa nami najua jambo moja, gold and silver belongs to my father.
We all know that gold and silver belongs to God.
Kwa hivyo mimi namwendea yule mwenye fedha.
So I will approach to this owner,
Kwa hivyo mimi nami kitanda, mimi sitakuwa rafiki wa kitanda.
and I will not befriend my bed.
Kwa sababu gani? Mimi najiona changamoto zile niko nazo,
Because I'm able to see the challenges which I have.
lakini ikiwa nina macho na sioni,
But if I have my eyes, but I am unable to see,
hata mimi sioni shida zangu.
I am unable to see my own problems and challenges.
Kwa hivyo mimi lazima nione vizuri,
I must look at it very well
na mimi niweke nadhiri mbele za Muumba wangu.
and present my request to God.
Yes, ati mimi sitakubali hii kitanda.
That I will not enter into my bed.
Ukiangalia kitanda inafanya watu wengi wawe maskini.
When you look at this bed, it makes most of us poor.
Unakaa miaka yako hata mwenye kukuuliza jambo. Ati ni miaka, hakuna mtu hapa miaka haiendi.
Everyone is growing old, is growing older year by year.
Msichana akifika 30 anaanza kuona "Ai, ai." Hata wewe unaangalia na uangalie hadi umegonga 30. Unajua kuna wengine nyuma yako chap chap, wanajua kuitana sweetheart and honey. Wewe hiyo ulisahau hiyo kizungu ya kijana naye ukimwita honey anakuambia, "How stupid are you?" Ati wewe unamchekesha, hata uone, hata ukiangalia vile mtu anachekesha, ukiangalia meno inaanza kuwa mle. Hebu jiangalie kwa kioo, ukiona meno yako imerefuka, umejua umepoteza network. Wewe angalia tu meno haisimami pale, inaenda ikiwasha gum, inaenda ikiteramuka ikiteramuka, nakwambia vile imeteramuka, ukifanya unaona huyu ni wa 32, 33, 35.
Took.
Kuna wakati ulikuwa sawa, saa hiyo wewe hukukumbuka kuomba Mungu.
You do not remember to pray.
Uliza hawa, umeona wameoleka, eh? Wanajua inafika wakati ukifika na 35 unajisukuma kwa kijana kama huyu, wewe tu ulikubali tu, ulikubali tu. Ndio unaona kila wasichana wengi hakuna hana tubibi, unaenda kujisukumia mtu, nikubali tu my dear. Ah, ah, hapana na ukisikia watu wameanza kuambia hapana, hata wewe unajua, hata wewe unajua siku zimesonga. Daudi akaona siku zimeenda sana, akajua hapana, sitakubali kukaa na hii shida.
I will not stay with these problems anymore.
Sita na shida ya mtu, shida ya mtu, that is proverb. Angalia vizuri, shida ya mtu. Proverb 20 verses 4 and 13. Shida yako, shida yangu. Unakuwa na shida na unaumia. Ulikuwa sawa, ulikuwa mrembo. Hey, saa ile utajua wewe hakuna mtu anakaa na urembo. Sasa ndio miaka ikisoka, hata wewe unajua unaisukumia kwa fishi, kwa haina bora upate mtoto ule. 20 verse 4 inasemaje?
This is the book of Proverbs 20, verse 4. The Bible says, the sluggard does not plow in the autumn. He will seek at harvest and have nothing.
Aha.
13 of the 20 also. Love not sleep, lest you come to poverty. Open your eyes, and you will have plenty of bread.
Amen. 19:15. Nataka uangalie tu hizi zote.
Proverbs 19:15, the Bible tells us, slothfulness casts into a deep sleep, and an idle person will suffer hunger.
Amen.
Amen.
Uvivu humtia mtu katika usingizi mzito, unalala saa 3. Uvivu humtia mtu usingizi mzito, unalala vizuri.
Usingizi mzito.
Yesu ako pale, ako na haja na wewe, sababu yeye ndiyo wako na msichana wako huyo Yesu, yeye ndiyo naye huyu Yesu ako na mume wako hapo.
Jesus has anything that we all need.
Lakini wewe unadanganyika tu kwenda ukiwasalimia, utasalimia na wewe utakuja kusalimiwa upande huo mwingine. Ukisalimiwa kama mtoto ndio haka, nani anakupenda tena? Na yule jogoo anaenda na anakuacha ule mtoto.
Mtoto.
Ukiangalia hawa mang'aa, mbeleni mang'aa walikuwa wanakulia, ulikuwa unapata mtoto na mzee unampeleka kwa vita, vita ikaondolewa. Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Saa hii ukipata kwa mtoto hakuna mahali utastaki mzee. Peleka mtoto kwa mzee. Peleka mtoto kwa mzee sababu yeye ni mvivu. Wewe ulikubali. Haya. Ndio unaona ukiwa kwa ushirika. Ushirika hapa lazima utaoleka kikanisa. Hutaoleka kama umbwa vile zinaoana huko.
And you will do the proper marriage already.
Hapana. Watu wanaoana kama mumbwa. Hey! Lazima kwa ushirika uoe, utaoa vizuri. Mtu ambaye hajakukaribia na wewe unafurahia. Tunakupea pingu ya maisha, tunakupea kila kitu, huyu jamaa hatakuacha. Lakini ukipeana test huko nje, ukiwa tested kama umbwa, oh, baba aliniweka katoto, alikuweka ukiwa wapi? Si alikuweka katoto akiwa wapi? Kwa chachi lazima tufanye harusi ili huyo mtu ndani ya maisha yake, mtu ameokoka, si yule anabahatisha. Mtu ameokoka ati hata kuacha, lakini huko kwingine unalinganisha soksi ya Gikomba, si unajua hiyo soksi ilikuwa na mwenyewe, na wewe unaenda kulinganisha, ngoja nijaribu huyu. We hiyo inaitagwa mambo ingi,
Wengine.
au huyo mtu akusukumie ugonjwa, utalia miaka yako. Kwa hiyo wale wanaoleka ni mtu amejikataa ya, lakini si malaya, si mtu anatumika kule nje. Hapana, kwa hizo hakuna. Yes, ulikuwa umetumika kitabu, ukiokoka hutumiki tena. Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Haya, ukiokoka hutumiki tena, unamgoja Yesu, unakuja tukua kuonyesha vile utaomba. Mungu anakupea Bwana, sipigie Yesu makofi.
Clap for Jesus again.
Wacha hii ya kulinganisha soksi ya Gikomba. Hey. Kwa hivyo ndio unaona ukipenda usingizi utakutana na njaa. Hiyo ndio tumesoma 15. Ikasemaje? Uvivu humtia mtu katika usingizi mzito, na nafsi yake mvivu itaona njaa. Wewe utahitaji kuoleka na hakuna mtu ako na haja na wewe, kwa sababu nawe hukujiweka vizuri. Ujijiweka kila nchi ikipita inapita na wewe. Ai. Lazima mtu saa hii asimame, simama vizuri, mtetee Bwana Yesu. Ukiangalia 20 verse 4, nawe inaniambiaje? Mtu mvivu hataki kulima wakati wa baridi. What does that mean? Wewe wakati huu ambaye huna mtu, huna kitu kwa mfuko, huna job. Wewe imagine ati huna job na unalala. Yesu alituambia omba utapata.
Utapata.
Yes. Omba, wewe mwenyewe ndio unaomba Mungu. Mtu mvivu, hebu angalia vizuri. Mtu mvivu hataki kulima wakati wa baridi, hivyo wakati wa mavuno ataomba hana kitu. Yeah. Wakati sasa miaka yako inasonga, yeah. Kwani ulipoteza network? Yeah. Yeah? Kwa sababu kuna kitu ulitorokea. Saa hii ukijua huna mume, ukijua huna job, kuja tukuonyeshe. Uombe upate job, uombe upate huyo mwingine. Lakini ukiwa mvivu unaondokea baridi, hutaki, kwa sababu ukiangalia saa 5, saa 6, saa 7 kuna baridi. Hiyo baridi kasana naye utapata job na utapata mume mzuri, lakini ngoja ulale, si wewe ndio unalala.
You get whatever you need.
Nakwambia uvivu wako utafanya upate njaa. 13 nawe ikasemaje? Ikasema usipende usingizi usije ukawa maskini. Yes.
Love not sleep so that you may not become a poor person.
Nani huko anataka kuwa maskini?
Who wants to be poor?
Usingizi. Usingizi. Wewe unakataa kumcha Mungu saa ile inahitajika.
Kwako kutakuwa na changamoto.
If you don't be consistent with God, then problems will be there with you.
Ndio mnakuta sasa watu wengi saa hii tuna complain, changamoto ni mingi. Yes, kwa sababu ulilala ukafikiwa ni umaskini.
We are complaining because we were cast into sleep, so we end up getting the ruthlessness of the world.
Mimi nikiwa kijana nikajua,
When he was a young man,
mimi nikajua sinataka kuoa. Yes, nilale nisilale. Maswali ilikuwa mbili, nilale nisilale.
Will I sleep or will I go to prayer?
Ya kwanza mimi niliomba nipewe job.
And I prayed for a job.
Nyinyi mnasema ati kazi hii hakuna. Hakuna wakati Kenya kulikuwa kazi.
Even during those days, there was no employment.
Hakukuwa kazi, haijakuwa. Tumekuwa nchi ambayo haina kazi.
The problem of unemployment dates back to a time in memory.
Ukiangalia wale walimaliza 70, hao ndio walipata kibarua. 71 hakuna mtu. Kibarua haikuwako ya serikali. Andika mahali. Kwa hivyo kutoka pale sasa ni Yohana ati ukitaka huu ufalme lazima usukuma, lazima usukumane.
Sukumani.
Hakuna kitu ati unakuta rahisi. Mambo ni kugiginya ni kugiginya. Yes.
Kujitahidi.
Ah, good. Kujitahidi. Yeah? Ndio wewe upate your own job. Bwana asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Yeah, ndio wewe lazima wewe ujisqueeze pale pale kwa maombi pale. Ukijisqueeze utapata job. Na try. Wacha kudanganywa ati watu hakuna achana maneno.
If you truly persist, then you will get whatever you need.
Mungu ndiye alisema, wewe ambaye unamkumbusha mambo, usilale na usikubali alale mpaka akupe. Yes. Kwa hivyo hakuna mtu hapa ako free. Kila mtu ni msukumano pale kwa Mungu, sukumana na Mungu. Wacha kusukumana kutembea, sukumana na Mungu atakwambia job yako iko mahali fulani, na hiyo job ukienda pale utaipata, au rafiki atakuja akuitie.
God will give you the answer to whatever you need.
Amen.
Amen.
Lakini mwenye kupendana usingizi ni maskini.
But anyone who loves sleep will end up in poverty.
Ndio unakuta sasa kila mtu anasema hakuna kitu hakuna kwa Mungu.
God has everything and anything that we all need.
Yote yawezekana kwa imani. Yote wewe mwenyewe ujitahidi wewe. Maandiko ni ya Mungu, si ya kanisa. Ikiwa ni ya Mungu, vile anakwambia omba. Yeah? Goka goka. Mpaka wewe mtu wa Mungu lazima ugoka goke. Kugoka goka ni kumaanisha namna gani? Mpaka huyo Mungu amekufungulia. Yeah? Huyo Mungu amekufungulia, amekupa job. Amekuja amekupa kamzee. Haya, kwani mtu hufurahi akipata nini? Mimi nikaomba nikapata job.
And I was able to pray and I got a job.
Kutoka hapo baada ya kuanza kuana ndio nikatafuta rafiki mpendwa.
And after getting employment, then I got a partner.
Sio nipigie makofi.
Clap for him.
Na wewe unakaa sasa, wewe wangu tuko naye hapa, nafurahia kwa sababu ni kwanza ni job ile ambaye hata siku hiyo hakuku.
Hakukuwa.
Yeah, wewe unafikiria si kwako, usidanganyike, hii ni kitu imeishi. Kwa hivyo mimi nami nikapambana. Hey, hata nikasoma ile vitu singesoma, nilisoma siku hiyo ndio niweze kuajiri.
Kuajiriwa.
Nami kutoka pale nikapata job. Yeah? Si nikaoa. Sasa kutoka hapo, unajua ukipata job ukiwa kijana, ukiwa msichana, hata nawe unaangalia my next move ni huyu. Mimi huyo tukapatana. Kwa hivyo sikukubali usingizi. Ukikubaliana usingizi, utakaa peke yako na miaka itae.
Itaenda.
Kuna wakati tunajaribu kuchekesha watu na meno le.
Lugha kama inaeleweka. Sijui, ngoja tumalize. Nitakuletea kasichana kadogo. Meno yake inashika vizuri. Wewe ambaye umesonga, imeteremka. Unachekesha mtu anajua huyu ni wa 40. 40 tutapelekana nayo wapi? Anajua. Na vijana hawa nitawaonyesha yule msichana hajazeeka. Leo tu nitawaonyesha ndio asije akaniletea yule meno imeteremka. Ati mudhagiri ni mrefu. Unajua leo silifurahie sababu sitaki kufurahia. Mimi ninakupeleka kwa Yesu. Kwa Yesu hakutaki changamoto. Kwa Yesu kunataka wewe ujue, nimejua hivyo, mimi sitakubali. Na nikimalizia, namalizia na Isaia 45.
Isaiah 45 as our conclusion for the day.
Yes. Ndio uniambie imeandikwa hivyo. Uniambie ni wapi kumefungwa. Hata ile kijana anataka kuoa amewekwa pale. Ehe. Wewe kijana na msichana wako amewekwa pale. Lakini chunga vizuri. Hata vijana nitawaambia nyinyi wasichana vile mtakuwa mkiangalia. Ukiona meno imerefuka, ndio ako na miaka yake. Yako na miaka yake. Isaia 45 inasemaje? 1.
Isaiah 45, 1. And I'm read. Thus says the Lord to his anointed, to Cyrus, whose right hand I have grasped, to subdue nations before him, and to loose the belts of kings, to open doors before him, that gates may not be closed. I will go before you and level the exalted places. I will break in pieces the doors of bronze and cut through the bars of iron. 3. I will give you the treasures of darkness and the hearts in secret and the hoards in secret places, that you may know that it is I, the Lord, that God, the God of Israel, who call you by your name, for the sake of my servant Jacob and Israel, my chosen.
Amen.
Amen.
Huyo ni mtu wa Mungu.
He's a man of God.
Mtu wa Mungu, angalia vizuri wewe hiyo Biblia yako. Huyu ameshikwa mkono ni Mungu.
This person has been held by God.
Hakuna kitu yake mahali imefungwa.
There's nothing which is hidden.
Usidanganywe.
Do not be lied to.
Ndio sasa ukija hapa kwa hii church, lazima sisi tukubali wewe upate Roho Mtakatifu.
You will truly get the power of the Holy Spirit.
Bila Roho Mtakatifu, Biblia yenyewe imekukataa. In the book of Romans chapter 8 verse 9.
Without the Holy Spirit, you don't belong to God.
Kwa hivyo unamuomba Mungu gani? Hakuna. Ukiwa na Roho Mtakatifu ndio unakubaliwa. Roho wa Mungu ndio anakuombea. Kwa hivyo ukiwa huna Roho wa Mungu, hata hapa Isaia 45 hakuna mahali. Biblia yako anakushika na mkono wake wa kuume ili kutisha mataifa mbele yake, nami nitailegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata mlango hayatafungwa. Angalia wewe mtu uko na Roho Mtakatifu, hakuna kitu umefungiwa. Wacha kudanganywa ni matapeli.
Do not be lied to by anyone.
Haya, hakuna mlango yako ukiwa na Roho Mtakatifu.
If you have the Holy Spirit, then there is nothing which is closed.
Ukiwa una Roho Mtakatifu, mambo yote yako imefungwa, hakuna kitu hata iko pale.
If you don't have the Holy Spirit, then everything is closed and locked.
Unafunguliwa milango, ndio wewe kazi yako ni kuingia. Hakuna mlango inafungwa, milango yako yote unafunguliwa. Amen.
Amen.
Tukienda mbele, inatuambia nitakwenda mbele yako na kupasawasisha mahali palipo parusa, nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukata hata milango ya chuma. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu, hiyo si yako.
That's the work of the Holy Spirit.
Ukiwa na Roho Mtakatifu, aiye, Niliomba nikakosa job. Nani? Hiyo ni uongo, ule unaitwa uongo,
That is a lie.
kwa sababu hakuna kila kitu, hata milango ya chuma, kila kitu kitakatakaswa, ndio wewe uweze kupita mahali pale. Lakini kama hujui, ndio unalala mapema, ndio kesho unalala saa 4, kesho itakuwa job, naweza kulala kwa usingizi. Yesu alikuwako, wewe sio wa kwanza. Yesu hakukubali. Ni mambo gani uliona Yesu haiwezi? Mambo gani uliona Yesu mwenyewe hawezi? Hakuna kitu ilimshinda Bwana Yesu.
There is nothing which was too difficult for Jesus.
Naye anaenda mbele, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofishwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, nami Mungu wa Israeli. Hapa ndio Mungu anakupa utajiri mambo ambaye imefishwa, ile imefishwa hiyo akili yako hii na inafishwa akili yako ha? Hii ni kitu iko, ni kitu tayari. Wewe ukimuomba atakufichulia ile mambo
Imefichwa.
ile utajiri umefishwa. Uwe na hiyo utajiri, ile ni utajiri wa kiroho, utajiri wa mali, utajiri wa mambo ile Mungu amekufishia wewe, lakini saa hii hujui. Yeah? Ndio ukiona si zote, hata mtu akitaka kufungua biashara anaenda tu Gikomba, anafungua mtumba. Mtumba, kuna mwingine alifungua akachagua yote kuwa mzuri, akuwekea kiraka pale, unasema niko na kamera. Kamera ni kuwa sababu huko unafikiria hiyo ni akili zako, lakini yeye mwenyewe huyo Mungu atakupa. Nirudie tena, yeah? Nami nitakupa hazina za gizani, ile wewe hujui, mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana. Huyo ni Bwana ameahidi mambo haya, lakini huyo Bwana sisi tukienda kumtafuta ni mdalala. Yes, kulala kwako kutakuletea ile changamoto. Ndio tumesoma, ukipenda usingizi umaskini huu huko.
Uko.
Ukipenda baridi kama vile Yesu alivyopenda baridi, utakutana na mazuri. Mazuri inaitwa mazuri. Wale wamejaribu jaribu kujiombea hapa, wamepa. Hakuna kitu Mungu hawezi kukupea, hata ile wewe hujui atakupea hata ile kitu hujui. Lakini ukipitia juu ya hii maandiko, uangalie vizuri, uombe. Ukiangalia hii maandiko, ile kitu, hiyo kitu ya siri, kitu imefishwa, hiyo utapata. Ukiangalia hata bwana yako si amefishwa uso wako, eh? Bwana yako, msichana wako anafishwa, mpaka wewe nawe ujipe nguvu, tia bidii, huyo msichana anafichuliwa, unamuona bwana yako anafichuliwa.
Imefichuliwa.
Hii mambo ingine, hiyo utajiri uko sirini, ile ambayo hujui. Omba vizuri, utapata hiyo ukweli wa mambo, na hakuna siku utaregret. Lakini ukipita hii njia za usingizi utaregret. Bwana asifiwe sana, atubariki na atutendee mema tukiwa pamoja. Ndugu, naomba utuombee.
Toka tuombe ili tuweze kutamatisha. Mungu Baba uishie milele, ni asante kwa wema na utukufu wako, ni asante kwa kipindi ambacho umetupatia Mungu Baba. Sisi ni watu dhaifu, hatuna nguvu, bali tunaomba kupatiwa nguvu ni wewe Mungu Baba. Mungu Baba, sisi ni watenda dhambi, tunaomba kusamehewa na wewe Mungu Baba. Ni asante kwa neno ambalo tumepokea mchana huu wa leo. Tunasema ni asante kwa kuwa kila mmoja wetu ameweza kulipokea Mungu Baba. Bariki mchungaji wetu, mjaze hekima Mungu Baba, mbariki na muonekanie, ili hata akisimama hapa wakati huu mwingine akazidi kutupatia neno lako Mungu Baba. Kwetu sisi ambao tumeweza kusikia, ambao tumekaa mahali hapa, wale ambao wamekuwa wakitutazama katika mitandao yetu ya Mungu Baba, tunaomba ukaweza kutubariki kwa pamoja na ukaweza kutukumbuka kwa pamoja ya Mungu Baba. Lile ambalo limesalia ya Mungu.
Baba wa majeshi, ni ya kwamba neno hili limepitishwa kwetu. Saidia kila mmoja wetu tukaweza kufanya, tukaweza kutenda, tukaweza kukaa kulingana na vile ambavyo neno lako limesema. Ee Mungu Baba, tusaidie Mungu Baba, tusije tukawa watu ambao wanasikia pekee, bali tukawa watu ambao wanasikia na tunatenda kulingana na vile ambavyo tumeagizwa na Biblia ya Mungu Baba. Saidia Mungu Baba kila mmoja wetu tukiondoka mahali hapa, ili tukaweza kufuatilia neno hili katika hata wiki hii inakuja, ili hata tukikongamana hapa Jumapili hiyo nyingine, kila mmoja wetu atakuwa amebarikiwa na neno ambalo tumeweza kupokea siku ya leo. Mungu Baba, tukienda kuanza wiki hii mpya, tunaibarikisha mikononi mwako ili ulinzi na ukuu ukawa juu ya mikono yako, ee Mungu Baba. Hata kwa shughuli zetu zote za wiki hii, ee Mungu Baba, zote tunazitwika mikononi mwako ili ukawa kiongozi wa mambo yote ambayo tutakuwa tukifanya, ee Mungu Baba. Na wale Mungu Baba ambao wako mahali hapa, ambao wako na kazi, wabariki na wasaidie. Wale wote ambao hawajaweza kufanikiwa kwa na kazi kwa njia moja ama nyingine, wote tunaweka mikononi mwako ili ukaweza kuwabariki na ile kazi ambayo watakuwa wakifanya, Mungu Baba. Hata kwa hizo shughuli ambazo zimetungoja baada ya kutamatisha ibada, zote tunaziweka mikononi mwako, ukaweza kumsaidia kila mmoja wetu na ukaweza kutulinda kila mmoja wetu, Mungu Baba. Na zaidi ya yote Mungu Baba, unaomba ukawa mwanzilishi kati na hata kilele wa mambo yote, Mungu Baba. Hata kwa viongozi wa nchi hii yetu tukiongozwa na rais wetu, mbariki Mungu Baba na umsaidie, na hata wale ambao wanasaidiana katika uongozi wote wasaidie, wajaze hekima ili wakaweza kuiongoza nchi yetu kwa ile njia ambayo inastahili. Ni asante kwa amani ambayo umepatia nchi yetu, kwa sababu amani hii inatokana na wewe Mungu Baba. Mungu Baba, tunaibarikisha taifa letu mkononi mwako, ili zile changamoto ambazo zinatupata hapa na pale, wewe ulisema tukiwa na changamoto katika taifa letu na turudi hapa kanisani, wewe Mungu Baba utatusikia na utatutendea Mungu Baba. Ukifikia wakati huo mwingine wa kuondoka hapa, tunabarikisha safari ambayo tutakuwa tukitoka hapa kuelekea kule kwingine, ili ukaweza kutubarikia yale magari ambayo utatumia. Wale ambao wataenda kwa njia za hapa na pale, wabariki na wasaidie Mungu Baba. Na zaidi ya yote, wacha mapenzi yako yatimizike. Na kupitia Yesu Kristo aliye mkombozi wa maisha yetu, ndiposa tuomba na hata kuamini. Amina.